E bana, kuna taarifa zinasema kwamba Karim Kimvuidi ni moja kati ya nyota ambao huenda wataungana na miamba ya Msimbazi msimu ujao, katika usajili ujao tuseme. Kimvuidi ni nyota ambaye alishawahi kuhusishwa na miamba hiyo kutoka Orlando Pirates na ni dili ambalo lilianza toka msimu uliopita ambalo ligonga mwamba. Alishawahi kuwa pale DC Motema Pembe akinunuliwa na Motbag United Durban City kule iliyokuwa ikifundishwa na Fadlu Davids kabla ya kushuka daraja la na Fadlu kwa Mia Raja, huku baada ya timu hiyo kushuka daraja ilimfanya Karim kununuliwa na Orlando Pirates, klabu ambayo anacheza mpaka kwa wakati huu. Mchezaji huyu ana wakati mgumu katika kikosi kile kutokana na timu yake kuwa na wachezaji bora kuliko yeye, huku Fadlu akishawishi ama akiwashawishi Simba kumsajili mchezaji huyo, huku Orlando Pirates inataka Simba kuweka bilioni 1.5 ili kumpata mchezaji huyo. Kwa mujibu wa taarifa, kijana huyo yupo tayari kuondoka katika kikosi hicho, huku Simba wakiwa tayari kumchukua mchezaji huyo ambaye amekuwa kiungo mshambuliaji zaidi ya Ahoua. Sasa unaambiwa akitua Simba huyu kuna mchezaji uwanjani atapasikia, na wengi wakisema ni Jean Charles Ahoua. Sasa mimi sijajua kwamba kwa kile ambacho anakionyesha Ahoua kwa sasa, Kimvuidi akitua Msimbazi, nini ambacho kitakuwa. Sisi yetu ni macho tu na masikio na kukuhabarisha kile ambacho kipo kinahusiana na michezo zaidi. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Swaleh. Ila kama bado huja subscribe, mimi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, alafu unaweza pia kutana na notification. Sina la ziada, bye bye.